Na Kitambala
Nasikia wamegoma, nasikia wamefunga TV la Chogo pale kwao pale.
Naam.
Wale waongo.
wanamkimbia Kitambala,
Wale wamemkimbia Kitambala, wanaogopa kupigika kule. Hivi kama mimi bingwa wa nchi nilifungwa na wao au za lambalamba, inakuwaje anakwenda kukutana na wale wavunja kuni hapo ashinde?
Wanasema wao sio nyinyi.
Nani?
Wao sio nyinyi.
Sema sasa wanapokutana Azam na watoto wa Modi, shamba la Bwana Eli, mbuga Bwana Eli, pipa na mfuniko wale. Sasa mi naomba yule Azam aache ukakana dada, aenda kacheza ule mpira kama tuliocheza zamani kule Mwanza kule.
Kwa nini?
Angalau miji tulikuwa pungufu, lakini unaona inakuja tu, unaona kama imeenea vile. Sasa akicheza mpira kama ule kama wa Mwanza, wala kina chama nyama pio pio mwili mzima, baba leo natabiria 5.
Mzoto bora kwanza, samahani kwanza.
Nimesema 5.
Una furaha sana ila sikutegemea furaha hii kwa lile iliyotokea siku ya jana bwana, milioni 100.
Kwanza niwaambia hawa TFF kwanza, naweza nikasema vichwa vyao kidogo vimeluzi, kwa sababu duniani kote
Kwa nini baba?
wameingia virus
faini ninachokijua mimi kuanzia milioni 5, 10 kushuka chini.
5, 10.
Sasa wanaambia walitumia sheria gani?
Mwanzo 30 sasa hivi 100.
Na ndio maana nimekwambia hawa kwanza kwenye kamati yao wanaokaaga kidogo wanakunywaga wamekunywa mkangafu. Unajua ukishakunywa pombe moja inaitwa Rubisa, lolote linakutoka tu.
Inapatikana wapi hiyo?
Hiyo pombe inapatikana Iringa, mkangafu huo ni ulanzi uliolala. Ukinywa huo unavuruga fuse zote za kichwani. Na ndio maana mlevi siku zote akishalewa pakavu anaona pana maji, penye maji anaona pakavu.
Naam.
Kwa hao wanapotoza zile milioni 10 wanaonaga wako sahihi. Kwanza niwaambie mashabiki wa Yanga, hawa tunawalea kwa sababu pesa hizi ambazo wanazitoa waga zinatoka kwa mashabiki na wanachama.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza watoto wa Mudi, tunakwenda kwa watoto wa Mudi. Mwaka majuzi walisusa kwenda uwanjani pale, walipigwa faini shilingi ngapi?
Kabisa.
Twende taratibu, walipigwa faini shilingi ngapi? Hivi kati ya mtu aliosusa kuja uwanjani na huyu alienda kubadilishia nguo kwa jirani, hivi nani mtovu wa nidhamu hapo? Huyu kagoma, kawatia watu hasara, watu wameingia uwanjani, watu wamelipa kiingilio, yeye kashindwa kuja uwanjani, na huyu ambaye amekwenda kubadilishia nguo kwa jirani, unaitwa ujirani mwema, lakini uwanjani kafika.
Watoto ni
Nani mtovu wa nidhamu hapa? Toto la Mudi lilipigwa shilingi ngapi? Sheria, labda niwaambie na sheria iliyotungwa miaka hiyo.
Na mwaka gani hiyo?
Sheria, ngoja nikutajie, sikiliza mimi nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, subiri nikupe hiyo hapa.
Mwaka gani? Sawa, nasubiri.
Kodi mimi ninazo.
Aha.
Sheria iliyotungwa mwaka 1922 ibara 38 kifungo nywi inasema faini mwisho milioni 5 au ikizidi sana milioni 10.
Naam. Naam. Naam.
Watuambie milioni 30, milioni 100. Watuambie kombe lina thamani ya bei gani?
Si adhabu kali msirudie.
Wametafuta dawa ni kwa nini watu waga natoka nje ya uwanja wanaenda kubadilishia ngoja, wametafuta dawa hiyo.
Ndio tunapojiuliza.
Waambie sasa TFF, yes ndio msimamizi wa mpira miguu Tanzania, atafute dawa ni kwa nini vilabu vingi wanarudigi kinyume nyume. Mtoto wa Mudi akienda KMC anarudi kinyume nyume tu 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 mpaka mlango.
Parking, parking pale.
Parking, mbona gari Yanga inaingiaga mbele mbele pale? Kwa watoto wa Mudi ndio washirikina namba moja. Kwanza mtu ambaye ukimwona mpaka anakataa kuingia vyumbani, umeshaona kuna harufu ya kibeberu. Hivi mimi leo nimepiga perfume la Zimbwe. Mwisho wa siku unakuja hapa, no, unaona unavyonukia.
Na unanukia hasa. Naona.
Sasa wewe mimi nimepiga perfume ya Zimbwe, alafu unaona nanukia kibeberu beberu, wewe hiyo sehemu utakaa hiyo.
Hauwezi kukaa.
Sasa sawa sawa umeingia vyumbani, sisi tunajua mle mnapulizwaga vile dawa maalum nzuri nzuri za kunukia nukia, kwa mfano kama perfume.
Naam.
Sasa mimi nimeona jana nimepuliziwa perfume vyumbani na kwenda kucheza mchezo, naingia vyumbani naona mnanukia kibeberu beberu, oh, kama lile gari nataka wote ingia huko.
Hauwezi kuingia.
Sasa wao watafute kwanza dawa ni kwa nini wachezaji wengi, kwa nini au vilabu vingi, kwa nini vinashindwa kuingia vyumbani?
Mzee utopolo, kwanza tuyaache hayo, tuzungumzie vibe letu hapa.
Watafute dawa hiyo.
Furaha ipo kubwa kabisa. Leo kwanza umejiandaa kabisa.
Kwanza kuna siku ambayo nilikuwa nasubiria ifike kama siku ya leo, na nilikuwa namuomba Sagodi, naomba niamshe tarehe 4 twende tukaanze Nongwa, na Nongwa zinaanzia hapa. Yaani Nongwa zinaanzia hapa. Watoto wa Mudi niliwasikiliza jana na juzi, wanakuambia eti kwa nini tupite kwao, kwani njia nyingine hivi? Kariakoo iko wapi? Kariakoo ipo huku, ipo huku.
Ipo huko.
Sasa inakuwaje mimi naenda Kariakoo nirudi nyuma huku?
Urudi nyuma
Yaani mimi naenda Kariakoo nianze kuzunguka huku.
Ila kuna njia rahisi ya kufika Jangwani huko.
Wapi? Hii ndio njia ndefu. Utafuta hapo uende utafute mataa Karume. Ukitoka hapo uende ukatafute Sambusa.
Kigogo.
Kigogo uende Mafuso kule. Kwanza unapotokea huku Mafuso ina maana ile Yanga ile unaenda kuingia ubavuni ujue. Lakini ukipita hapo kinyosha unakwenda kuingilia mlangoni. Sasa kwani kwa hii barabara ya kwao, ile barabara ya serikali, na tuambie ukileta vurugu unaona defender zile. Na jana nimeongea, unajua mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao ni mwenyekiti wa usalama mkoa wa Dar es Salaam, yaani mkuu wa mkoa ni muhehe mwenzangu ujue.
Naam, Robert Chalamila, naam.
Chalamila. Nimeongea naye jana pale.
Amesemaje?
Ananiambia ulinzi leo utakuwepo kabambe, wananchi wote wasiwe na wasiwasi.
Yoyote atakayefanya fyoko baba.
Kwa hiyo unanihakikishia hapa nikirekodi na simu yangu juu juu sitoibiwa?
Leo simu yako leo haibiwi. Leo salama usalimina. Watoto wa Mudi wanakwenda kukutana Asha na Ashura wako Pemba. Kwa hiyo waambieni kama msiba wao uko Pemba kule. Hapa kuna shughuli ya kibingwa bingwa.